Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you so much for the love and support. Hey guys, it's been a minute. Hope you all are doing fine. So guys, aki udaku sira nitafutanga. Kai. Udaku wewe. Udaku sijui udaku inatafutianga nini yake, but anyway, we are in it. So guys, thank you so much for the love. Aki guys, I really appreciate. Aki the previous video I did like 5 days ago, you guys mmeni show love kwa hiyo video. Hey, na venye sijakuwa hata on. Yani nimekuwa tu na mashughuli za hapa hapa kule hapa kule. But you guys mme come through, mme comment, mme like, yani mmefanya yani video saizi iko inaelekea inakimbia kukimbia. And guys, I really really appreciate, na Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwapigania penye ya Mungu ainue. So guys, mimi kwa pita pita zangu za hapa kule nikakutana na hii interview. Hey, I hope you guys mmeona interview ya Dem wa Facebook alifanywa hapo kwa SPM Buzz. Hey. Yo, huyu dem nawaambianga si ako na akili, IQ yake. Yo guys, mimi nawaambia guys, tafutani marafiki wenye wanajielewa, marafiki wenye hata wanajua hata hadi kuongea. Mnachukua watu wenye wanaenda kwa kamera kuwaibisha. Haya, guys, napenda tafuteni, normalize hapo mahali pa kuchoose rafiki mwenye anajua vitu zenye anaenda kusema mbele za watu. Imagine mbele ya kamera 1000 zilikuwa zinamulika venye aliongea. Just imagine. Ingekuwa ni wewe ungejibu nini hizo maswali alikuwa anauliza rough rough, hizo maswali zile hard hard. Venye alikuwa anaulizwa kuhusu maisha yake, kuhusu familia, kuhusu nini, mahali anaelekea. Hata you guys mmesikia amesema ako na show yake inakuja November, siku yake ya birthday. So guys, tusimwangushe, tusina to turn up, tumuoneshe love, tumsubscribe kwa wenye hawajamsubscribe. And I notice some of you guys mna watch videos za Dem wa Facebook without liking. Kuna mtu niliona ame screenshot kanini ka Dem wa Facebook, ameweka kwa TikTok. I think ilikuwa yesterday ndio niliingia online nikaona message yake imeingia kwa, nikakimbia huko kwa TikTok kuangalia ni nini amepost kwanza ndio nikuje huku hivi YouTube. Mimi kwa hivi TikTok post ya kwanza nilifungua nikaona ni msichana sijui anajiita nani, lakini ni pia ni mfano wa Dem wa Facebook, ameweka picha ya Dem. Sijui watu wengi wajuangi kulike ama sielewangi. Cause nimeona ame screenshot hiyo video ya juzi yenye Dem wa Facebook alipost na hata haja watch mpaka nusu, amewatch tu, amewatch, hajawatch mpaka mwisho, I mean amewatch nusu, like I think like 10 minutes hivi. Alafu haja like, alafu amekuja hapo chini ametuandikia, ameandika hapo chini ati you guys ati yaani one pekee na ushinda kufikisha sasa, unajua Dem wa Facebook ana ako road to I think ni 120 120 120 kwa hii Dem wa Facebook TV, hii kwa channel ya Umbea. So ame screenshot. You guys, ukiingia kwa video ya mtu kwanza like kwanza, hebu kwanza ni explain hiyo kwa wale wenye wajui. Once you enter in someone's video, guys, like, especially kwa mtu kama Dem wa Facebook, hizo likes zinamsaidia kuboost video zake, zinasaidia YouTube kufanya video zake kuzipush zaidi. Juu itaonyesha watu wanaipenda. Sasa ukilike, the more una like, the more una comment, unaongea kitu ya maana hapo kwa comment section, YouTube ina push hiyo video, ina push, ina push, ina push. So usipo like guys, YouTube haita push. Itaona ni kama hii video ni kama watu hawapendi, so YouTube haitafanya bidii ya kupush. Lakini sasa once una like, inaenda through. So back to the story. So you guys mmeona interview zake yamefanyiwa, mmeona kila kitu yenye ameambiwa na yenye alikuwa anaulizwa na huyu msichana wa SPM Buzz. You guys mmeona kila kitu yenye amenini. So mimi niko hapa tu kwa kuambia kitu yenye Obinna ame respond ya Obinna kulingana na wa Facebook alikuwa anaulizwa maswali akijibu. Akaulizwa kuhusu show yake hapo. I like the way alijibu and I like the way alikuwa anaji-explain. Unajua yule wa Facebook anakuwa na akili fulani hivi, akili fulani ya kipekee yake tu. Yaani venye anaji-explain, aji-explaining ile kama inakuwa ni kama kukejeli mtu, ama aji-explaining ni kama inakaa kama wale, unajua kuna some people wakienda kwa interview wakiulizwa kitu kuhusu mwingine, kuna venye anaiwekanga inakaa kama madharau, inakaa kama kumdharau, kumdhalilisha mtu, unaona? Lakini huyu dem hajaifanya kitu kama hiyo ya kufanya kudunisha mtu, mtu aonekane ni kama ajitamu, yani mtu aonekane ni kama mtu mbaya. Unaelewa? Hata kama ni mtu mbaya, Dem wa Facebook atampaka tu mafuta.
Atampaka mafuta kabisa, na si ati anampaka mafuta kwa kamera tu peke yake, anampaka mafuta hadi nje ya kamera. Hata kama kamera ziko off, akikupata kwa nje ya kamera bado atakupaka mafuta. Mtu akimuuliza story yako bado atakupaka mafuta, hata kuongelea vibaya. Nimeshaongea naye na namjua. So you guys, mkasikia vile alikuwa anaulizwa na msichana maswali, akaulizwa maswali mingi mingi hapo, akafika kwa historia, wakamuuliza na history. Mimi hata kitu imeni nini venye aliulizwa na story ya Obinna kama wana date. He? Sasa venye yeye alijibu, si unaona yeye alijibu akasema venye aliulizwa kama ako na yeye na Obinna wako na beef. Dem wa Facebook alisema nini? Hawana beef yoyote na Obinna. Hawana beef. Yaani you guys, some of you mna force beef. Yaani mna force kabisa Dem wa Facebook aonekane ako na beef na Obinna. Hey you guys, style up guys, by the way. Mnafaa mstyle, mwache kuforce vitu, msiforce vitu guys. Sio vizuri. Aya, wengine wanaandika hapo kwa comment, kuna waongeleshani guys. Si eti msipoona Dem wa Facebook na Oga Obinna pamoja ati wamekosana. These people hawajakosana in any way. Wako tu pamoja kabisa. Tena yani wako pamoja ile vibaya kabisa. Yenye hata mkiambiwa wako pamoja, you guys, you won't believe. But wako pamoja. Wako pamoja kabisa. Unaelewa? So akaulizwa venye aliulizwa hivyo akajibu. Akasema yeye na Obinna hawajakosana. Yeye na Obinna wako sawa. Na nataka niwaambie kitu hata Obinna amejibu sasa hivi tu few minutes ago. Aya, akasema yeye na Obinna hawajakosana. Akaulizwa kama Obinna akimuita kwa show, kwa Obinna show live anaweza enda. Akasema hata akimuita saa hiyo hiyo anaweza fanya nini? Anaweza enda. Yeye hana ubaya na Obinna. Lakini sasa you guys mnataka ionekane ni kama Dem wa Facebook na Obinna wamekosana. Why? Why you guys like that? Mbona mnafanya ionekane kama Dem wa Facebook na Obinna, Dem wa Facebook alikosea Obinna? Mbona mnataka mna force issues vitu zenye hakuna? Na nyinyi mnajua tu vizuri Dem wa Facebook na Obinna ni watu wenye walikuwa wakifanya kazi pamoja, na hadi sasa wanafanya kazi bado pamoja, na bado wana plan kufanya vitu zingine pamoja. Hata hiyo show yake yenye amesema ya November, za chini chini zinasemekana Obinna atakuwa Obinna jana organize hiyo show. Sasa hizo wameshaanza preparation pole pole. Ni venye tu Dem wa Facebook hakutaka kusema kwa umati watu wajue ati kuna kitu inaendelea. Ni kitu inafanywa pole pole. Juu sunani iko huko November, ndio maana imepushwa November huko. Unaona? So you guys, badala ya kufocus na kitu ya maana, nyinyi mna focus oh bado wamekosana. Sasa Obinna ameenda, Obinna naye akajibu. Sasa hivi nimetoka tu kuona interview fulani hapo Obinna amefanyiwa na ule jamaa mwenye anamfanyanga ma interview sana sana, ule rafiki yake. Sasa Obinna ameulizwa kuhusu Dem wa Facebook, ameulizwa, uliona Dem wa Facebook venye alijibu kuhusu story ya venye mna date, akasema juu huyo msichana pia alimuuliza kama yeye na Obinna wana date. Dem wa Facebook alisema ni yeye na Obinna hawa date. Na Oga Obinna amekuja hapa hivi kando akatuprovia akasema yeye hajasema hiyo. Yeye baby ndiye amesema hiyo. Hata hajamuita Dem wa Facebook, amemuita baby. That means these people wana kuna venye guys, kuna venye. Achana venye baby alikuwa anamuita ki Obi, Obi. Yeye alikuwa anamuita Obi. Yeye alikuwa anamuita baby. Kwa hiyo interview amefanyia amemuita baby. Baby kama amesema hivyo, mimi sijasema hivyo. Mimi sijasema hivyo. Mimi najua kitu, mimi najua tuko pamoja. Hivyo ndio venye amesema. Hivyo ndio venye amesema kabisa. Amesema kwa hiyo interview. Hebu ni vitu siwezi weka interview hapa hivi, YouTube itanipea my reused content. So yeye akasema, yeye kama baby amesema hivyo, yeye hajui hiyo. Yeye kitu anajua ni we are together. We are together. Na akasema sisi wasipowapia kwa kamera tusifikirie tu wameachana ama tusifikirie tu hawako pamoja. They are together, you guys. Mmesikia? Mmesikia guys, nimeshawaambia. Amesema baby wa bibi amesema wako pamoja. Them not appearing on your screens, it doesn't mean that wameachana. They are together. Na si kila kitu lazima itakuwa kwa mtandao. Hivyo ndivyo venye amesema, baby wa bibi amesema hivyo. So underline that, eka kwa bracket, eka mahali utaweka. Ule mwenye ako na wivu, wale ma haters, I am very sorry for you guys. Tuna move mbele. So guys, blessings to you. Thank you so much guys. Don't forget to like, don't forget to subscribe the channel if you haven't. And thank you for the love. Thank you for the love guys. The love is amazing. I really appreciate the love. Yo.